Mahakama Kuu nchini Zambia imemhukumu mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 35 kifungo cha miaka 7 gerezani kwa kusababisha kifo cha mtoto wake wa miezi 2 ambaye alimnywesha pombe ya kienyeji inayojulikana kwa jina la Kachasu. Mwanamke huyo Lilian Banda ameshtakiwa kwa kuua bila kukusudia kinyume na sheria za Zambia baada ya kifo cha mtoto wake aliyetambulika kwa jina la Christopher Mulenga. Inadaiwa mwanamke huyo ametenda tukio hilo mnamo Aprili tarehe ya 12 ya mwaka huu 2021, kitendo ambacho yeye mwenyewe amekiri kukitenda mbele ya mahakama. Wakili wa serikali katika mahakama Innocent Kamunga, kabla hukumu hiyo, aliieleza mahakama hiyo kuwa mwanamke huyo baada ya kugundua mwanaye huenda amefariki dunia, alikimbia na kuelekea moja kwa moja katika kituo cha polisi kilichopo eneo la Kaloko huko huko katika taifa la Zambia, na kisha kutoa taarifa za wasiwasi wa kifo cha mwanaye akiwa amelewa chakari, na wakati huo akishindwa hata kujielezea. Askari baada ya kupata taarifa hiyo aliamua kwenda eneo la tukio na kuukuta mwili wa mtoto huyo, ambapo aliuchukua na kuupeleka hospitali, na baada ya uchunguzi wa kitabibu waligundua kweli mtoto huyo alikuwa amenyweshwa pombe hiyo. Jaji wa Mahakama Kuu ya Ndola Daniel Musonda, kulipotoka hukumu hiyo, alimpa nafasi ya kujitetea mama huyo ambaye alisema kuwa amejifunza kutokana na makosa na hivyo asamehewe. Jaji huyo baada ya kumsikiliza na kufuata taratibu zote zilizotakiwa akatoa hukumu ya kwenda jela kwa kipindi cha miaka 7, huku akisisitiza kuwa unywaji wa pombe hiyo ni hatari. Unazungumziaje kuhusiana na tukio kama hilo ambapo mama mzazi anatengeneza pombe na anakunywa pombe ya kienyeji na kisha anaamua kumnywesha mwanaye wa umri wa miezi 2 tu? Katika baadhi ya maeneo mbalimbali hata Tanzania kumeshawahi kuripotiwa taarifa mbalimbali ambazo zimewaonesha watoto wadogo aidha na miaka 2, 3, 4, 5 wakinyweshwa pombe na wazazi wao. Moja kati ya hayo ni tukio ambalo liliwahi kutokea katika mkoa wa Shinyanga, ambako kuna video ilisambaa katika mitandao ya kijamii ikiwaonesha wazazi wakimnywesha mtoto wao pombe na mwisho wa siku wakakamatwa na hatua nyingine zikachukuliwa. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tumeziandaa kwa ajili yako. Lakini pia usisite kutufuata katika blog yetu ya SNS. Unaingia Google na kusearch www.sns.co.tz, ambako pia tuna taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa muda wote ule kwa ajili yako wewe hapo ambaye unatufuatilia muda wote. Mimi naitwa Harith Jaha.